Biashara za kufanya katika jiji la Dodoma. Mpenzi mtazamaji, je, unajua kutokana na ukuaji mkubwa au ukuaji wa kasi wa jiji la Dodoma kuna biashara nyingi ambazo zinakuwa zaidi, na biashara hizi au ukuaji ni kutokana na kwanza, ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, yaani SGR, lakini pia uhamishaji au kuhamishwa kwa shughuli za kiserikali kutoka katika jiji la Dar es Salaam kwenda katika jiji la Dodoma. Lakini pia ujenzi wa majengo ya kisasa au ujenzi wa miji ya kisasa kama mji wa Mtumba. Hapa nimekuwekea biashara ambazo ni tano unaweza ukazifanya Dodoma. Ni biashara ambazo zina faida kubwa na zinakuwa kwa kasi kutokana na shughuli hizo. Biashara ya kwanza ni Airbnb au malazi ya kisasa kwa viongozi pamoja na vijana. Airbnb ni jukwaa la mtandao, ni website pamoja na application ambayo linawezesha watu kukodisha na kupanga malazi ya muda mfupi kama vile nyumba, vyumba au pia sehemu ya nyumba kutoka kwa watu binafsi badala ya hoteli. Kwa kifupi, wenye nyumba wanaweka tangazo la nyumba au vyumba wanavyotaka kukodisha na wapangaji au wasafiri wanatafuta na kupanga sehemu hizo kwa siku chache. Faida zake ni pamoja na ni nafuu kuliko hoteli nyingi, lakini pia unapata uzoefu wa kuishi kama mwenyeji wa eneo hilo. Hivyo we kama mfanyabiashara unaweza ukaanzisha biashara hii ya Airbnb au malazi ya kisasa katika jiji la Dodoma ambalo watu wengi zaidi wanalitembelea jiji hili. Biashara nyingine ni biashara ya mashamba madogo madogo au tunasema smart farming. Lima bustani za kisasa kwenye maeneo ya mji, uza mboga kwa delivery, lakini pia unaweza ukauza maua kupitia mashamba haya. Kutokana na jiji hili kukua sana, watu wengi au makazi mengi yanahamia, hivyo ni fursa kwako kuuza maua, mboga mboga pamoja na vitu vingine. Unaweza ukatumia greenhouse ndogo ndogo pamoja na drip au tunasema drip irrigation. Na biashara nyingine ni biashara ya kuunganisha mabibi wa nyumbani au tunasema house girl pamoja na ofisi. Weka mfumo wa kuunganisha housekeepers, fundi usafi kwa familia au ofisi zinazohitaji. Fanya mchakato huu au fanya biashara hii iwe ni huduma ya kuaminika. Fanya branding nzuri kwa watu wa middle class ambao wengi watahamia katika jiji la Dodoma. Biashara nyingine ni biashara ya chakula cha haraka au tunasema fast food. Fungua kibanda cha kisasa au food truck inayoandaa vyakula vya Kiafrika kwa haraka, mfano chipsi pamoja na mboga. Unaweza pia kuweka chipsi mbatata. Unaweza kuweka tofauti kwa kutoa huduma delivery kwa ofisi za serikali pamoja na wanafunzi wa vyuo. Biashara nyingine ni biashara ya printing au branding kwa wabunge au ofisi. Unaweza ukaanza biashara ya kuprint t-shirts, mabango, kalenda, notebooks pamoja na chapa ya kisiasa au shirika. Hii ni kutokana na jiji kukua sana kisiasa. Ofisi nyingi zitahamia huko, ofisi za kiserikali ambazo zitakuwa zinahitaji matisheti. Weka eneo lako liwe karibu na bunge, viwanja vya Nyerere Square na kadhalika. Biashara nyingine ni biashara ya uuzaji wa vyakula organics. Hivi ni vyakula vya asili kama vile asali ambayo ni asali halisi, mbegu, unga wa lishe, karanga zilizokaangwa kwa njia ya afya pamoja na nyinginezo nyingi. Tageti yako iwe ni watumishi wa serikali, wanawake pamoja na watu wa fitness. Na kuongezea biashara nyingine, hii ni biashara ya elimu ya mitandao au tunasema ni online education pamoja na teknolojia kwa vijana. Unaweza kufungua kituo cha kujifunzia kama vile kutengeneza graphics, kutumia artificial intelligence kama vile ChatGPT, kuanzisha YouTube pamoja na TikTok na kutengeneza website. Kwa kuzingatia kasi kubwa ya ukuaji wa mji wa Dodoma kama makao makuu ya nchi, fursa za biashara ni nyingi sana na zenye kuahidi faida kubwa, kuanzia sekta ya chakula, usafiri, malazi, kilimo hadi huduma kwa watumishi wa serikali na wanafunzi. Mji huu umejipambanua kama kitovu kipya cha uchumi. Mjasiriamali yeyote mwenye maono na ubunifu ana nafasi kubwa ya kufanikiwa ikiwa atafanya utafiti sahihi Na kuwekeza kwa busara. Dodoma si mji tu wa kisiasa bali pia ni ardhi yenye rutuba kwa biashara zenye mwelekeo wa muda mrefu.